Siku ya kina mama duniani ilisherekewa na aina yake humu nchini, wengi wakijitokeza kushiriki katika mbio zitakazosaidia kuchangisha pesa za kupunguza idadi ya kina mama wanaofariki pale wanapojifungua. Mradi ulioanzishwa na Margaret Kenyatta aliyefanikiwa kukamilisha mbio za kilomita 21 baada ya saa 3:30. Saida Swaleh na taarifa hiyo.
Ilikuwa ni mwaliko wa kukimbia ili kuchangisha pesa za afya ya mama na mtoto, mwaliko ulioitikiwa na wengi. Takriban watu 25,000 walijiunga na mama wa taifa Margaret Kenyatta katika mradi wa Beyond Zero. Siku iliyoambatana na siku ya kina mama duniani ikawa ndio siku hiyo hiyo iliyodhamiriwa kumzingatia mama mjamzito na safari yake ya kujifungua. Na mbio zikaanza, wakubwa kwa wadogo wakijitokeza ili kuwapa moyo washiriki kumaliza mbio hizo. Baadhi wakijisajili katika mbio za kilomita 2, wengine kilomita 10 na waliojiweza kushiriki katika mbio za kilomita 21. Barabara nyingi zilifungwa humu jijini ili kukamilisha lengo.
We may not know what our mothers went through, but we can see the happiness they have when they see how far we've come. And we wish that everybody, each and every one of us, will get to have that feeling.
Margaret Kenyatta amejitahidi katika kutimiza lengo la kupunguza vifo vya kina mama wanapojifungua pamoja na watoto wanaokufa kabla ya kufika umri wa miaka 5. Humu nchini kila siku wanawake 15 hufariki kutokana na matatizo ya kujifungua, huku takriban watoto 108,000 wakifariki kabla ya umri wa miaka 5.
Being a mother, I'm very happy, and I'm encouraging all the mothers that who have participated today, even those that did not came, at least we join hands to support the lives of the young ones.
Wengi walitokwa na kijasho chembamba, lakini kwa mwendo wa aste aste pamoja na kujikaza, wengi walifanikiwa kumaliza mbio hizo. Ilivutia wengi, miongoni mwao naibu rais William Ruto, waziri wa usalama Joseph Nkaissery, waziri wa masuala ya nje Amina Mohamed na waziri wa afya James Macharia. Na hatimaye Margaret Kenyatta akakamilisha mbio na kulakiwa na Rais Uhuru Kenyatta kwa kukumbatiwa.
We're just about halfway through our journey as we need to raise additional funds to purchase more clinics so that each of our 47 counties has a mobile clinic to service the healthcare needs of our mothers and children.
We appreciate your work going out into the counties and just making sure that our mothers in the rural areas don't die because of bringing life into this world.